Yesu Kristo. Tumwimbie Mungu katika roho na kweli. Na katika roho na kweli. Tumwimbie Bwana. Hongereni kwa sikukuu yenu. Basi kwa namna ya pekee tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya karama yenu ya uimbaji, na mnapoitumia vizuri karama hiyo, sisi tunajisikia kubarikiwa, na uwepo wenu katika maadhimisho yoyote inakuwa sababu ya wengine wote kushiriki vizuri na kusali vizuri. Hongereni sana kwa utume huo. Ni kipaji, ni karama, si kila mtu anaweza na si kila mtu amejaliwa uwezo wa kuimba kama nyinyi mnavyoimba. Kwa hivi, kwa habari hiyo, ninyi ni wa pekee. Kwa sababu Mungu anagawa karama mbalimbali kwa kila mtu. Kwa hivi ninyi amewapendelea akawapa karama ya uimbaji, mwingine akapewa nyingine ambayo sio ya uimbaji. Kwa hivyo ni zawadi ya upendo na ya upendeleo kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ni tunu ambayo Mwenyezi Mungu anaiweka ndani yako pasipo mastahili yako kama zawadi, na kwa sababu ya mastahili hayo Mwenyezi Mungu anataka ukamtumikie kwa kutumia karama hiyo, kwa kutumia kipaji hicho. Kwa hivyo kabla ya kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu, kabla hujazaliwa, Mwenyezi Mungu alikujua akakutakasa. Aliijua parokia hiyo ambayo unaimba na kwaya unayoimba sasa. Kwa hivi akakuandaa mapema kwa ajili ya kwaya hiyo, kwa ajili ya maadhimisho ya misa. Tumshukuru Mungu kwa zawadi hiyo na upendeleo huo wa pekee kwetu. Na Mungu yeye anayetoa karama na vipaji anabakia na haki ya maelekezo. Yeye ndiye mwelekezaji mkuu wa namna ya kutumia karama hiyo na kipaji hicho. Sawa, unacho wewe, lakini yeye ndiye amekupatia, na yeye ana mpango na karama hiyo, na mpango huo unatimilika kwa namna ambavyo wewe utafuata maelezo na maelekezo yake. Kwa hivyo kwenu ninyi, kanisa limepewa mamlaka ya kutoa maelezo na maelekezo na malezi ya namna ya kuitumia karama hiyo na kutumia kipaji hicho. Kwa hivyo wakati wowote mtakapotenda, mtakapofanya, mtakapotimiza utume wenu kwa kufuata maelekezo ya kanisa, na kwa sababu hiyo maelekezo ya Kristo au Mungu aliyewapa karama hiyo, karama hiyo inafanyika baraka kubwa sana katika kanisa na kwa namna ya pekee kwa yule aliyepewa karama hiyo. Sijui kama tunaelewana. Na tunaelewana. Kwa hivi faida ya karama ya kwanza kabisa ipo kwa yule aliyepewa, inamfanya kuwa wa pekee, inamfanya kuwa wa pekee. Na kwa hivyo kwenye maisha yako ukitaka kuangalia na kumtafuta Mungu, muangalie na mtafute kwenye karama aliyokujalia. Na karama hiyo inapaswa kwanza kabisa kukufanyia wewe kazi, wewe uliyepewa, ndio uweze kuitoa kwa wengine, kwa sababu huwezi ukatoa usichokuwa nacho. Kwa hivi lazima karama hii ya uimbaji ikufaidishe wewe uliyepewa. Na ndio inayokuja kauli mbiu yenu hiyo, tumwimbie Mungu katika roho na kweli. Ajabu ni kwamba ukisoma historia ya Mtakatifu Cecilia, si ndio? Utagundua kwamba hakuwahi kuimba kama nyinyi mnavyoimba. Yaani hakuwahi kuimba na sauti yake ikasikika, hapana.
Mateso na mahangaiko yake ya moyo, alimwimbia Mungu katika moyo wake, katika roho yake, na Mungu akasikia huo wimbo wake uliokuwa sala na akamtendea, akamnusuru na kile ambacho alikuwa ameomba. Alimwomba Mungu abakie bikira na mwanamume ambaye ameozeshwa kwake asimguse. Na kwa hivyo usiku aliimba ndani ya moyo wake, na hicho alichomwimbia Mungu kikamtokea, kikamfaidia yeye. Aliimba katika roho na katika na kwa sababu alikuwa na uwezo wa kuimba katika roho na katika kweli, hakuna mambo ya nje yaliyokuwa na nguvu na uwezo wa kufanya chochote juu ya karama yake hiyo ya uimbaji iliyokuwa ndani ya moyo wake. Kwa hiyo haikutegemea amejiunga na kwaya gani, hawaandiki pale alijiunga kwaya yoyote, alikuwa anaimba misa ya ngapi, kwaya ilikuwa na shilingi ngapi, walisafiri mara ngapi. Kwake hayo yalikuwa ni mambo ya ziada, lakini ule uimbaji wake ulikuwa ndani, na kwa sababu hiyo alikuwa ni aina ya mwanakwaya ambaye haikuwa rahisi kuingia kwenye mgogoro na yoyote. Kwa nini? Kwa sababu kama kukiwa na mgogoro, akienda pembeni anaendelea kuimba wapi? Ndani yake. Kwa hiyo mambo haya mengine wakati tukiwa tunasoma yanaitwa ajali. Haya ni ajali kwamba mimi ni mwanakwaya wa kwaya fulani, naimba misa fulani. Haya ni ajali, lakini kilicho cha muhimu cha kwanza ni kule kumwimbia Mungu katika roho na kweli. Hicho ni cha muhimu sana. Na mimi sala yangu na sala yetu kweli kwa ajili ya wanakwaya ni kwanza utume huu uwe ndani ya mioyo yenu, uwe ndani ya roho zenu katika kweli kwa Mwenyezi Mungu. Ikiwa hivyo, ombeni chochote, imbeni chochote, kwa sababu tumesema anayeimba vizuri anasali mara ngapi? Mara mbili, mtakipata, kitafanikiwa. Kwa hivyo ndugu zangu, wito ama karama na kipaji mlichojaliwa ni cha pekee sana, cha pekee kwangu mimi mpaka kinaogopesha, kinaogopesha. Na kwa sababu ni cha pekee na cha kuogopesha, kinapaswa kubebwa kwa umuhimu huo, kwa utakatifu huo, kwa kutambua na kuthamini upendeleo na bahati na baraka mliopewa pasipo mastahili yenu na Mungu. Mwanakwaya anayejitambua, anayetambua hilo, anakuwa na nidhamu ya moja kwa moja, hafundishwi, alazimishwi, hiyo inatoka tu, kwa sababu anajua hiki nilichokibeba ni cha pekee na ni kitakatifu. Amekuwa na nidhamu ya mazoezi, kwa sababu kwake hiki ambacho kinaitwa mazoezi kwake ni fursa ya kusali. Mimi nilikuwa nasikiliza wimbo wa Bwana Utuhurumie na nikawa najiuliza, siku mkiwa mnafanya mazoezi ya huu wimbo wa Bwana Utuhurumie, mnakuwa mnafanya mazoezi mkiwa katika hali gani? Mkiwa katika pozi gani la ibada? Au mazoezi ni wakati wa holela, huria? Eti Bwana utuhurumie, ukikufa kwa Mungu Mungu. Wakati mnafanya mazoezi, mnaweza mkawa mnafanya mazoezi ya Bwana utuhurumie, alafu mkimaliza mnazungumzia mgogoro. Yaani mmetoka kufanya mazoezi ya Bwana utuhurumie na mnakuwa na kikao cha kujadili kumfukuza mtu kwaya. Kwa hiyo kwenu nyinyi mazoezi ni ibada. Mazoezi ni nini?
Ibada.
Ni ibada. Kwa kweli yachukuliwe.
Kila wimbo ni sala ambayo nyinyi mmechagua kuisali kwa kuimba. Kwa hivi kumbe kikundi cha kwaya kwanza kabisa ni kikundi cha sala. Kikundi cha kwaya kwanza kabisa, kabla ya yote, ni kikundi cha nini? Cha sala. Ni kikundi cha sala. Nadhani na ningependa na ningewaomba kweli mtambue hilo. Na mwanze sasa kujiita hivyo, kikundi cha sala cha kwaya ya Mtakatifu Cecilia ama Lucia. Mkiondoa hili na msipoitambua hili neno sala katika kila mnachokifanya, inawapeleka kwenye kwaya kuwa kama genge, sakosi, kikoba, ambao wana sakosi wakikutana na wana kikoba hao huwa wanaimba. Lakini mkitambua kwamba ni kikundi cha sala, itawapunguzia hizi ghasia nyingine nyingi. Tena sio kikundi cha sala tu kawaida kawaida, ni kikundi kinachoimba na kwa hivyo kinasali mara ngapi? Tumwimbie Mungu katika roho na kweli. Na katika roho na kweli. Kwa hiyo ni kikundi cha sala cha kwaya ya mtakatifu fulani kinachomwimbia Mungu katika roho, kinachosali katika roho na kweli. Sasa haya matatu mazito makubwa namna hii, mkiandamana nayo na mkayabeba na mkayashikilia kwa nguvu, nafasi ya haya mambo mengine madogo madogo inatokea wapi? Inapatikana wapi? Haipatikani. Na kwa sababu hiyo mnafanana fanana sasa na mtakatifu somo wenu na msimamizi wenu, ambaye yeye kwake kuimba kulitoka ndani. Katika somo la kwanza leo tunaona majina yanatajwa tajwa. Paulo anatuma salamu kwa watu kadhaa. Wakati nasoma niliona sasa na hii barua imekuwaje imewekwa huku tena na hii sehemu imewekwa, mbona majina majina tuna barua yake. Sisi ambao sio Warumi na hawa